Akbar, Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene. Unaenda unaingia. Si ati unapita msikiti hapa ati uende msikiti wako uko Kariobangi, hakuna hiyo. Kwani anayeabudiwa hapa sio Mungu? Yaani ati wewe unatoka hapa Mihang'o ati unaenda mpaka Kayole ndio ati kanisa yako ama nyumba yako ya ibada iko, na hapa unapita kuna nyumba za ibada. Yaani Uislamu ukipata tu msikiti unaingia pale unafanya ibada yako. Anipata vizuri eh?
Yeah.
Sasa unasemaje uwe Muislamu? Maanake hiyo ndio dini ya watu wote. Au kuna swali yoyote ungelikuwa nayo?
Ah, sina swali.
Na unasemaje ujiunge kuwa Muislamu? Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unaamini manabii wote.
Friday nakuanga kazi.
Eh?
Nakuanga kazi Friday.
Friday hata mimi nakuanga kazi. Yaani Friday haujaambiwa ati ukae kwa msikiti wa sikiza 62:9 Qur'ani. Friday hata mimi niko kazi Friday. Yaani mimi natoka kibarua naingia msikiti, nikimaliza narudi kibarua.
Unajua wanasema Mungu alipumzika.
Mungu hapumziki kwa sababu Mungu hachoki. Sifa ya kuchoka ni ya binadamu. So wewe unafaa kufanya kazi kila siku. Kila siku unafanya kazi na kila siku unafanya ibada. Sikiza habari 62:9 Qur'an. Haijasema usiende kufanya kazi. Inasema pia uende ufanye kazi. Pata vizuri eh? Na Uislamu ujue ni dini tofauti. Wanawake wanarithi mali ya baba zao. Yaani wewe kama kwenu mmezaliwa, wewe ndio kijana na mko na wasichana wanne, wale wasichana lazima watapata mali ya baba yao. Hawawezi kuambiwa tethie imukahike. Hapana, lazima wapate mali ya baba yao, lakini hawapewi sawa na kijana, kwa sababu kijana wakati ataoa atatoa mahali, lakini wao wakiolewa ndio watapewa mahali. Na nielewa vizuri Gevenji, eh? Lakini hawafukuzwi hivyo hivyo. Yagethia hikio ni mundu utari na bata nake, anjagie kumuhura, anjagie gwika, egũthiĩ kũ na kwao ndarĩ handũ ha gũikara. Koguo nĩkĩo ona mũithĩramu nĩaroraga ona mũirĩtu nĩagayagĩrwo handũ nĩguo angĩthiĩ aremwo nĩ kĩhiko gĩake oke aikare hau. Anyita? Sikiza habari Qur'ani inasemaje? 62:9 Qur'ani.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Aha. Naam. Sikiza, kukiadhiniwa, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ngai nĩ mũnene, Ngai nĩ mũnene, siku ya Ijumaa hiyo umesema wewe unakuanga kazi, hata mimi nakuanga kazi. Sikiza, unaambiwaje?
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Yaani ukisikia kumeadhiniwa unaambiwa tuende upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, na tufanyaje?
na acheni biashara.
Sikiza, tulikuwa kwa biashara, lakini tunaacha biashara tunaenda kwanza kumtaja Mwenyezi Mungu. Hiyo ni masaa ya saa 7 hapo. Sikiza, tukimaliza tunaambiwa tuende wapi?
Fanya hivi ni bora kwenyu.
Tukifanya hivyo ni bora sana kwetu.
Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Ehe.
Na itakapokwisha swala,
Na ikikwisha sala, yani ile sala ikikwisha unafanyaje?
tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Tunaambiwa tutawanyike katika ardhi twende tukatafute fadhila ya Mwenyezi Mungu. Koguo twĩragwo warekia mahoya ũthiĩ thĩinĩ wa thĩ ũgethe wĩra wa ũngĩ wa kũruta. Koguo mũithĩramu arutaga wĩra hĩndĩ ciothe na ahoyaga hĩndĩ ciothe. No inyuĩ nĩ inyuĩ mwaigire mũthenya ũmwe mũkauga atĩ nĩ wa kũhurũka. Hapana, mũithĩramu arerwo akahoya hĩndĩ ciothe na akaruta wĩra hĩndĩ ciothe, tondũ kĩgũta kĩrerwo na kũrĩa gĩtikarĩe. Wagĩrĩire ũkaruta wĩra. Mpe microphone. So hiyo Ijumaa wewe utakuwa ukienda msikitini na utakuwa ukifanya kazi. Msikitini inachukua 20 30 minutes peke yake. Sio unakaa usiku mzima. 30 minutes Ijumaa unaenda kazi yako. Hizi sala zingine zinachukua almost 10 minutes unamaliza.
Nasemaje?
Nasemaje? Kuna kitu kingine inakuzuia kuwa Muislamu? Kama ni hiyo ya kazi, kazi nimekuhakikishia unafanya kila wakati.
Hakuna kitu ingine.
Uko tayari kuwa Muislamu, kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na uamini Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu, Ibrahimu ni mtume wa Mungu. Unaamini manabii wote bila kubagua? Uko tayari?
Niko tayari.
Asante. Saa hii ngoja kidogo, hebu wazee niwasalimie vijana hawa, jioni niwasalimie, salamu ya Mungu.
Yeah.
Mmoja tu ndio ananisalimia, wengine ananilenga. Uko tayari kuwa Muislamu?
Na huyu
Yeah.
Urudie hayo maneno nyuma yangu, sema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu alla Ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullahi.
Uga nĩ ndetĩkia na ngoro. Cokera, uga nĩ ndetĩkia na ngoro
Makanĩrĩngira na ngoro
na kumbũra na kanua gakwa
na kumbũra na kanua gakwa
kana Ngai ũcio mũũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ Ngai ũmwe, ndaciaraga na ndaciarirwo.
kana Ngai ũcio mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ Ngai ũmwe, ndaciaraga na ndaciarirwo.
Uga nĩ ndetĩkia na ngoro
Nĩetĩkia na ngoro
na kumbũra na kanua Muhammadi nĩ ndungata ya Ngai.
na kumbũra na kanua Muhammad nĩ ndungata ya Ngai.
We Ngai ndongoria kuwe ndĩ Mũithĩramu.
We Ngai ndongoria, we ndĩ Mũithĩramu.
Basi ushakuwa Muislamu. Yaani haya maneno machache ushakuwa Muislamu. Labda ungependa tu jina ya kujua, na unaitwa Gevenji nani?
Naitwa Jimmy.
Jimmy?
Jimmy Muthiani.
Jimmy Muthiani.
Yeah.
Aya, Jimmy ndio ya kubatizwa hiyo.
Yes.
Sasa kuna majina katika Uislamu ya kujuana. Kuna majina kama mimi naitwa Salim, unasikia mwingine anaitwa Muhammad, unachukua majina mazuri mazuri ambayo haya majina ni ya kujuana. Pata vizuri eh? Yale tu utabaki nayo, lakini kuna yale ya kujuana. Ukisikia Muhammad unajua Muislamu hivyo.
Musa, Uthmani,
Musa ni Muislamu, Hassan, Hussein. Ungependa jina gani nzuri katika Uislamu ukiitwa unajua kabisa hilo jina la Kiislamu na unapendelea?
Russia.
Rashid. Hiyo hata sikuwa nimekupatia mwenyewe umejitolea. Rashid maana yake ni kiongozi.
Abdurashid,
Abdurashid huyo. Kabisa. Mashaallah. Ushakuwa Muislamu, hayo maneno machache ndio unakuwa Muislamu. Yaani wewe umeshika njia ya Yesu ambao huyu Yesu alikuwa ni Muislamu. Umeshika njia ya Musa, umeshika njia ya manabii. Hebu kaka zangu njoo, hata wewe hatukumalizana. Njoo nani? Njoo. Mwambie apumzike hapo dakika moja. Pumzika hapo dakika moja. Mimi ndio nimekuita brother. Pumzika hapo dakika moja. Dakika moja tu pumzika hapo. Kakangu njoo. Wewe sikuulizi sasa. Njoo. Dakika moja tu sikuulizi. Nimekuahidi sikuulizi, njoo. Njoo, wacha brother pumzike hapo. Huyu sasa kuwa Muislamu, Waislamu hapa nataka hao watu ule wajana na huyu washikwe vizuri, wasomeshwe dini ndio wajue haki mahali ilipo na waendelee kufuata.
Mzee anasumbua. Jana alikuwa anataka Maiki leo afundishe Christmas.
Mpe huyo kaka naye amekuja.
Sasa baada ya kutokea watu wanataka wauliza maswali, anasumbuana na watu sana.
Nibadilishe pia. Ehe, kaka wanakuita nani kwa bahati nzuri? Mi wananiita Salim Ngugi Wanyoike. Wewe wanakuita nani?
Naitwa Wanjala.
Wanjala.